Nikukaribishe katika kipindi kizuri kabisa ambacho tumeendelea kuwa nacho wiki hii, lakini pia kipindi hiki kimefanyika kuwa baraka kwa sababu pia Mungu anazungumza na maisha ya watu. Watu wanafunguliwa mahali hapa, magonjwa, wenye uhitaji mbalimbali, pia Bwana anaendelea kuwatendea. Mimi nikukaribishe sana katika kipindi hiki kwa sababu pia kipindi hiki kimeweza kufanyika kwa baraka. Kwa hiyo mimi nikusihi tu mwana wa Mungu, karibu sana sana sana, tuweze kujifunza kwa pamoja, lakini pia uweze kubarikiwa na mafundisho ambayo Mungu anayaachilia mahali hapa, kwa sababu pia Roho wa Bwana yu juu yangu kuweza kuyanena yale ambayo amekusudia usiku wa leo tuweze kujifunza. Mimi nikusii tu popote pale ulipo, unaweza ukawakaribisha watu wengine kwa kushare ujumbe huu ili basi tuweze kujifunza kwa pamoja usiku wa leo. Share ujumbe huu kadri ambavyo unaweza, kwa sababu pia liko jambo ambalo Mungu anataka usiku wa leo aweze kuliachilia, ambalo naamini litafanyika kuwa baraka kwako na litafanyika baraka kuwa kwa watu wengine. Kwa hiyo unaweza kualika watu popote pale ulipo, lakini pia ukiniambia, ukiacha comment hapo ukisema we ni nani, lakini pia unapatikana wapi, lakini pia pengine una ushuhuda ambao Mungu ameweza kutendea toka tumeanza wiki hii, kwa sababu tumeweza kuwa na mafundisho mahali hapa ambao tunajifunza neno la Mungu, lakini pia inapofika saa 6 tunakuwa na maombi. Kwa hiyo tunajifunza neno la Mungu, lakini saa 6 hapo kama na nusu tunakuwa tuna maombi. Kwa hiyo inawezekana pia kuna kitu ambacho Bwana amekutendea. Unaweza ukashuhudia, ukaandika comment hapo ukisema kwamba kupitia kipindi hiki cha Amka Tuombe, hakika nimeweza kumuona Bwana, aidha kwenye biashara yako ama kwenye jambo lolote ambalo unaona Bwana ameweza kutendea na amekutendea kupitia maombi ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana popote pale ulipo usiku wa leo. Kumbuka kushare, lakini pia acha ujumbe wako mahali hapo ukisema uko wapi, lakini pia ukisema usiku wa leo mtumishi omba pamoja nami. Kwa hiyo unaweza ukaandika pia hitaji lako kama sio la siri, ukaandika hapo na mimi nitaweza kwenda kuomba pamoja na wewe. Lakini pia pengine una jambo ambalo ni la siri, basi unaweza pia ukachukua namba za simu hizo na ukanipigia ama ukaniandikia ujumbe, na mimi nitaweza kukutafuta na kupigia. Lakini pia unaweza ukaacha namba yako ya simu hapo, kwa sababu pia kuna grupu la WhatsApp ambalo tunalitengeneza tuweze kuwa wanafamilia, watu ambao tunaamka usiku na kuweza kuomba. Grupu hili tumepanga kuwa na watu kadhaa hivi. Kwa hiyo bado tunaendelea kuchukua orodha ya namba za simu za watu kwa ajili ya grupu hili. Basi wakati huu mimi acha nikulete tuweze kujifunza neno la Mungu, kwa sababu pia muda wetu sio rafiki sana kwa sababu unakimbia. Usiku wa leo tunakwenda kujifunza umuhimu wa toba ya ukoo au familia. Umuhimu wa toba ya ukoo au familia. Mimi ni kusalimu kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Naamini u mzima kabisa mahali popote pale ulipo. Mungu, tunajifunza jambo la toba, yani kwenye kwenda mbele za Bwana kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi zilizotendwa na ukoo wako kuanzia mababu mpaka wazazi wako, ili ile laana isikuzoee na wewe. Ndiyo maana tunafanya toba kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa nini tunajifunza maombi ya toba? Ili basi kuweza kuondokana na ile dhambi ambayo imekwisha kufanywa na ukoo, kwa sababu dhambi hii pia inapofanywa na ukoo inaweza ikawa ni chanzo cha wewe kukuingiza kwenye matatizo na mikosi na laana, kwa sababu pia ndiyo maana tunajifunza usiku wa leo kwa habari ya umuhimu wa maombi ya toba. Bwana apewe sifa sana. Nikisoma kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, maandiko yanasema hivi: usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wenye maovu ya baba zao, hata kizazi cha 3 na cha 4 wanichukiao. Baba, asante kwa usiku wa leo. Ninaomba Roho wako akae pamoja nami, Kaweze kuniongoza napokwenda kufundisha, lakini pia mfalme wa amani, angalie hata watoto wako hawa ambao tunajifunza usiku wa leo kwa pamoja. Fungua fahamu zao wakaelewe kile ambacho umekwenda kusudia usiku wa leo. Baba, ukawafundishe, Baba, ukatuonye, ukatuelekeze kwa upendo. Lakini pia Roho wako akaweze kutupa ujasiri wa kuweza kuyatendea kazi haya ambayo tunajifunza. Ninasema asante kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Bwana apewe sifa sana. Kwa unaona kwamba maandiko yanasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa maandiko yanaposema kwamba tusiwe na miungu mingine ila mimi, tukiangalia maisha yetu ya Kiafrika ama tukiangalia kila mtu, ukweli kwamba tumetoka kwenye familia ambazo zimekuwa zikiabudu miungu, ambazo zimekuwa zikifanya matambiko. Sasa kama maandiko matakatifu yanasema usiwe na miungu mingine ila mimi tu, kwa maisha yetu sisi wa Afrika tunakotoka kwenye koo zetu, ni watu wachache sana ambao wanatoka kwenye koo ambazo hazitumikii miungu. Kwa hiyo kwa maana hiyo unaweza ukaona kwamba tumetoka kwenye familia ambazo, tumetoka kwenye koo ambazo zilikuwa zinatumikia miungu. Bwana apewe sifa sana. Zilikuwa zinatumikia miungu, no, ama zinatumikia miungu. Sasa kama tumeokoka, lakini hizi koo ambazo tunatoka bado zinatumikia miungu, kwa maana nyingine, bila kuingia maombi ya toba, kuvua cheni kutoka kwenye ile ukoo, ni lazima mtu unaweza ukawa unajikuta unatembea na laana, kwa sababu ukoo bado unaendelea kutumikia miungu ambayo mbele za Mungu ni chukizo. Na ndio maana tunakuja tukijifunza kwa habari ya kuomba toba mbele za Bwana, kwa sababu tunatoka kwenye koo, na hizi koo zetu sio watu wote wameokoka. Bwana apewe sifa sana. Sio watu wote wameokoka. Ndio maana tunaomba toba. Kumbe maisha yetu tunapaswa kuendelea kumwomba Mungu ama kuwa na maisha ya toba, kwa sababu wako ndugu zetu ambao tumezaliwa nao, ambao damu tumeshare, ambao tunatoka ukoo mmoja, na hawa watu wameendelea kuishi maisha ya kutumikia miungu mingine ambayo ni chukizo mbele za Bwana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tunapoendelea kuomba maombi ya toba, maana nyingine Mungu anatusamehe maovu yale ambayo yanaendelea kutendwa, na hata kama wewe huyashiriki, lakini ile connection sasa inakutenga na hayo na ile hali ya kutumikia miungu ambayo iko kwa ndugu zako. Bwana apewe sifa sana. Maandiko ukiendelea kuyasoma hapa yanasema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usijisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, na ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa maovu ya baba zao, na hata kizazi cha tatu mpaka cha nne. Kwa tunaona kwamba kadri ambavyo dhambi inapokuwepo kwenye ukoo, dhambi hii inaweza ikatoka kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Bwana apewe sifa sana. Kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Kwa kinaweza ama unaweza ukajikuta kwamba unafuatiliwa tu na ile nguvu ambayo iko ndani ya ukoo ambayo inatokana na maovu. Bwana apewe sifa sana. Mungu tangu mwanzo alikataza watu kuabudu miungu mingine, na miungu mingine ni ile inayompinga Kristo Yesu, ni ile kuabudu nje ya Kristo Yesu, kujifanyia matambiko, kuchonga sanamu, kufanya mfano wa kitu cha kuabudu kama Mungu. Na wakati Biblia inatuambia katika Yohana 4:24, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Sasa leo hii unakuta kwenye ukoo watu wanatumikia miungu, Watu wanatumikia matambiko. Haya ni chukizo mbele za Bwana. Sasa bila kuomba maombi ya toba, ina maana ya kwamba tutaendelea kuishi ndani ya ovu, tutaendelea kufungwa na maovu ambayo yanaendelea kufanyika katika koo zetu. Tutaendelea kufuatwa na mizimu, roho za mizimu ambayo iko katika koo zetu, kwa sababu maombi ya toba ni moja kati ya njia ya kuzuia malango ama kuzuia vipenyeze vyovyote vinavyotoka katika ukoo. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba Mungu ni roho, na wao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa kwa nini leo hii watu wamwabudu Mungu aliye hai na watu leo hii wanaabudu miungu mingine ambayo ni mizimu? Lakini Biblia inatuambia kwamba Mungu ni roho, na wao waabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana apewe sifa sana. Wewe ni kizazi cha ngapi kwenye ukoo wenu au familia yenu? Kwa sababu laana ya kuabudu miungu mingine inatembea kwenye vizazi vinne. Yaani mfano, baba wa babu yako, kizazi cha kwanza, akaja baba wa baba yako, akaja baba yako, kisha ukazaliwa wewe. Ukitazama hapo ni vizazi vinne. Je, historia ya baba wa babu yako unayo? Ulikuwa unajua anaabudu nini? Na tunajua familia nyingi za Kiafrika enzi za mababu zetu walikuwa na miungu yao. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo inawezekana ukawa hujui historia ya babu wazaa wazazi wako, lakini tunavyojua familia nyingi za Kiafrika mababu zetu walikuwa wana miungu yao ambao walikuwa wakiabudu. Sasa bila kuingia kwenye maombi ya toba, hii miungu ambayo walikuwa wanaiabudu itafata, kwa sababu huwa inafata kizazi mpaka cha nne. Sasa ili kuweza kuistopishisha hii miungu isiweze kukufuatilia, ni lazima kuwa na maombi ya toba. Ukiomba toba juu ya ukoo wako kwa yale ambayo maovu walioyafanya ambayo yalikuwa mpendezi Mungu, na haya maovu pengine imekuwa ni chanzo cha kuendelea kutesa kizazi cha kwako, kimekuwa ni chanzo cha kuendelea kutesa maisha ya kwako. Kwa hiyo maombi ya toba yanasababisha wewe uweze kujitenga kutoka kwenye miungu hiyo ambayo babu zako, wazazi wako waliweza kuitumikia. Bwana apewe sifa sana. Wana sherehe kabisa za matambiko, na hata kama wataenda kanisani, mila zao walikuwa hawaziachi, na baadhi ya kabila mpaka leo wanafanya kuwa wengine mwisho wa mwaka. Kwa hiyo hata leo hii unaweza kukuta mtu kaokoka, lakini bado matambiko hayaachi kuyafanya. Mwisho wa mwaka anakwenda wanafanya yale matambiko. Kwa hiyo anashiriki. Bwana apewe sifa sana. Haya ni chukizo mbele za Bwana. Mungu anataka tumwabudu yeye tu peke yake. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana ukifuatilia mwisho wa mwaka, katikati ya mwaka na mwanzo wa mwaka, familia zilizo nyingi huwa zinafanya matambiko. Familia zilizo nyingi huwa zinafanya matambiko. Inawezekana makaburini, inawezekana kwenye mito, inawezekana kwenye bahari, inawezekana makaburini, makaburi ambayo watu walishakufa. Kwa hiyo wanaenda mahali pale wanafanya matambiko, wanazungumza kwenye yale makaburi, pengine wanaomba mafanikio, wananuia pale, wanasema mambo ambayo wanatamani waweze kutendewa katika yale makaburi. Kwa hiyo haya ni machukizo mbele za Bwana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Tunajifunza kwa habari ya umuhimu wa kuomba toba, ndicho ambacho tunajifunza. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo karibu mahali popote pale ulipo ili tuendelee kujifunza, lakini pia kumbuka kuendelea kualika watu wengine ili tuendelee kujifunza neno hili la Mungu. Kumbuka laana ni kutokufanikiwa. Kuna kipindi unaona kama mafanikio yanakuja alafu yanapotea. Bwana apewe sifa sana. Kumbuka laana ni kutokufanikiwa. Kuna kipindi unaona kama mafanikio yanakuja lakini unashangaa yanapotea. Familia inakuwa na mikosi, watoto wanataabika sana. Wanaishi maisha duni pamoja na kwamba wamesoma. Wengine wana mali nyingi lakini hakuna amani, hakuna umoja, hakuna upendo. Wasichana hawaolewi, wanazaa wakiwa nyumbani. Ni wazuri na wana tabia nzuri, lakini ndoa hakuna, wanaume wanakuja na kukimbia. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo unaona haya mambo ambayo yanatokea, unaweza ukakuta kabisa kwamba familia haina mafanikio, yani hakuna mafanikio. Kumbuka kwamba laana ni kutokufanikiwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta familia ama watu wamezaliwa katika uzao wa tumbo moja, wanahangaika sana kupata mafanikio. Mafanikio yanaweza kaa yanakuja, lakini unashangaa tu inatokea tatizo, yanapotea. Lakini pia kuna kipindi unaona kama unaona mafanikio yanakuja alafu yanapotea tu. Familia inakuwa na mikosi, yani hayaishi matukio. Unashangaa mlikuwa na mipango mizuri mizuri pengine ya ujenzi, unashangaa hujakaa vizuri, unashangaa mtoto kapata ajali. Unamaliza hilo unashangaa kuna msiba. Unamaliza hilo unashangaa ulikuwa unaendesha gari umegonga. Unamaliza hilo unashangaa yani miradi yako inaharibika. Kwa hiyo kuna mikosi mikosi ambayo inalenga kuweza kuhakikisha inakuzoofisha kiuchumi. Bwana apewe sifa sana. Lakini pia unakuta watoto wanatabika, wanaishi maisha ya duni pamoja na kwamba wamesoma. Yaani mtu unaweza kukuta kwamba umesoma, lakini maisha ambayo unayaishi ni sawa kama mtu ambaye hujasoma. Yaani unahangaika sana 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 sana, tofauti na watu wengine ambao pengine hawakusoma. Kwa hiyo unakuta ni laana, na ukifuatilia hili jambo inawezekana hata kwa babu zako walipita katika hali hiyo. Mwana Mungu, ukiwa unanitazama sasa hivi na unasikiliza, unaweza ukaandika mtumishi wa Mungu, omba pamoja na mimi. Unaweza ukaacha ujumbe wako hapo na tutaweza kuomba pamoja usiku wa leo. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo unaweza ukakuta pia wengine, unaweza kukuta kama labda ni binti haolewi, na unaweza kukuta ni mzuri kabisa lakini haolewi. Hii ni laana. Anakuwa ni mtu ambaye pengine wa kuchezewa tu, lakini haolewi. Unashangaa miaka na miaka yuko mpaka anazeekea nyumbani. Hii ni laana ambayo unatakiwa usimame na kuweza kukomboa. Bwana apewe sifa sana. Wanazaa wakiwa nyumbani. Unakuta watu wanazaa wakiwa nyumbani. Binti ni mzuri lakini wanazalishwa. Inawezekana familia ina mabinti hata watano, lakini unaweza kukuta wote wanazalia nyumbani. Wote wanazalia nyumbani bila kuingia kwenye maombi ya toba. Inawezekana wewe ni kijana leo, inawezekana wewe ni binti leo, lakini kama hii roho iko kwenye koo yenu, kwenye familia yenu, wako watu ambao wanazalia nyumbani, ni wazuri, lakini kuolewa kwao imekuwa ni shida. Usiposimama kuomba maombi ya toba, hili swala litafuatilia hata uzao wa kwako, litakwenda mpaka uzao wa nne. Ndiyo maana leo usiku wa leo kwamba ninakufundisha kwa habari ya kuomba maombi ya toba. Maombi ya toba yanatusaidia kufuta mazambi na makosa ambayo yaliweza kufanyika, kufuta mikosi ambayo unakuta inawaandama kwenye maisha yenu. Waweza kukuta tu ni mkaka naye hataki tu kuoa, hataki kuoa. Anakwambia sijisikii na wala siwezi kuishi na mtu. Sio yeye. Kuna kitu hapa. Kwa sababu kimsingi kama mtu ni mzima hawezi akasema hahitaji kuoa. Hawezi akasema hivyo. Hawezi akasema hivyo. Hawezi akasema. Lakini mtu anapokuwa na matatizo ndipo ambapo anaweza akasema kwamba mimi siwezi kuoa. Lakini kwa mtu ambaye ameumbwa yuko vizuri, viungo vyake vya mwili havina matatizo yote, hawezi akasema hivyo. Kwa hiyo mtu anaposema sijisikii kuoa ama sitaki kuoa, huyo mtu yuko ndani ya vifungo. Kuna nguvu fulani fulani ambayo inamfuatilia. Na pengine ukifuatilia kwenye ukoo, hawa watu unakuta wapo ambao wao waliishi maisha ya kutokuoa, wao waliishi maisha ya kutokuolewa. Yaani wao walikuwa ni watu ambao wanazalia nyumbani. Wao walikuwa ni watu ambao ni wazuri, lakini kuolewa ilikuwa ni issue. Ukimwangalia binti ni mzuri kabisa, unajiuliza kwa nini haolewi? Bwana apewe sifa sana. Na shetani anaenda mbali sana. Ukienda leo kwenye mabaa unakuta mabinti wanaojiuza ni mabinti walio wazuri kabisa. Ni mabinti ambao wanatumiwa miili yao kwa starehe na wanaume, lakini habari ya kuolewa haolewi. Kwa hiyo ni binti ambaye imewekwa sehemu kuvutia wateja ili waje, lakini baada hapo wanamnunua kwa ajili ya mambo mengine ambayo ili waende wakafanye naye, wakakizi naye tuta haja zao za miili. Ukimwangalia ni binti mzuri, unasema huyu alikuwa anafaa kuwa mke wa mtu, alikuwa anafaa kuwa kwenye mji wake, lakini yuko pale na yeye maisha anayaona vile.
Wengine pia kutokana na laana hizi unakuta kuna tabia fulani za anasa zilikuwepo kwenye ukoo, aidha wajomba, mashangazi. Unakuta binti ameingia kwenye maisha ya kujiuza tu, ni laana ambayo inafuatilia. Unakuta inawezekana mabinti wamezaliwa watano kwenye familia, hakuna hata mmoja aliyeweza kuolewa, lakini wote wanauza miili yao. Ndivyo ilivyo. Na ukifuatilia vizuri hawa, hata kama watakapokwenda kuzaa watoto, watoto nao watalisi tabia zile zile. Sasa mwana wa Mungu, ziko tabia ambazo ukizichunguza kwenye ukoo wenu ziko zinaandama kabisa, unaona bila kuingia kwenye maombi ya toba. Hakika nikueleze leo una familia, haya mambo ambayo unaona kwenye ukoo wenu yataweza kutokea. Kwa hiyo maombi ya toba yanakusaidia kutoka kwenye tatizo ambalo pengine limeonekana kuwa ni tatizo la ukoo, ambalo linaonekana pengine limekuwa tatizo la familia. Wewe kupitia maombi ya toba unatoka kwenye matatizo ambayo yamekuwa ni sehemu ya maisha yenu kwenye familia yenu na kwenye ukoo wenu. Kwa hiyo usiku wa leo tunadiri na kuomba maombi ya toba, ndio ambayo yataweza kutusaidia kutoka kwenye tatizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi nikuombe ukiwa unanisikiliza sasa hivi, andika tu mtumishi, omba pamoja na mimi. Nitakapokwenda kuanza kuomba nitaomba pamoja na wewe. Lakini pia unaweza ukaacha namba yako ya simu hapo ambayo nitakuunga kwenye grupu. Niko bado naendelea kuchukua namba za simu za watu ili tuweze kuwa na grupu ambalo tutaweza kusaidiana kiroho zaidi. Yako mambo ambayo watu wanakabili kwenye maisha, ziko shida ambazo zinakabili. Yaani mtu unamshangaa tu kwamba hivi ni yeye anafanya kwa akili yake, kumbe iko nguvu ambayo inamsukumia. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Unaweza ukakuta mfano, babu alikuwa ni mtu ambaye ana nyumba ndogo nyingi sana. Alikuwa ni babu ambaye alikuwa na wake wengi sana. Alikuwa ni babu ambaye ana watoto hata 24. Lakini hawa watoto ukiwaangalia, kila watoto, pengine kila watoto wawili wana mama yao. Kwa unaweza ukaangalia maisha yake yote takribani aliweza kuwa na wanaume, aliweza kuwa na wanaume, wanawake hata 8. Kwa hiyo hii tabia unaweza kukuta ndani ya familia ama ndani ya ukoo kuna mtu fulani fulani amefanana na babu. Babu inawezekana alikuwa ni mganga wa kienyeji. Roho ya uganga inawezekana ikawa inakufuatilia bila kujua hii roho ya uganga inatokana na nini. Eti kwamba hapo ulipo unatakiwa kuweza kuwa mganga, kuna roho za mizimu ama kuna matambiko ambayo unatakiwa uyashikilie, kuna mikoba ya bibi na babu uishikilie. Sasa unajiuliza, huyu bibi na babu pengine haukuwahi hata kumwona, lakini ile roho yake inakufuata. Sasa bila kupinga hivi vitu, ni lazima mwana wa Mungu utakuwa kwenye wakati mgumu. Na hizi mfano roho za uganga zinapomfuata mtu, hata kama alikuwa anasoma shule huishia hapo. Hata kama alikuwa amepangwa katika ulimwengu wa roho, Mungu amekusudia huyo mtu pengine awe kiongozi mkubwa. Huwa hizi roho zinazuia hatua ya mtu ili ukae kutumikia hiyo mizimu. Bwana apewe sifa sana. Unaweza kukuta mpaka watu wengine imewazuia hata kuolewa. Kama ni binti amezuiliwa, kumbe ukifuatilia ni roho za mababu ambazo zinamtaka ashike mikoba, alisi mikoba, atumikie uchawi, atumikie uganga. Bwana apewe sifa sana. Sasa bila maombi ya toba hauwezi ukatoka kwenye tatizo, lakini maombi ya toba ndio ambayo yanatutoa kwenye tatizo. Bwana apewe sifa sana. Natamani usiku wa leo nisikie ni watu wangapi ambao wanasema mtumishi, omba pamoja na mimi. Na mimi nitazipitia meseji zenu hizi wakati tunaendelea na ujumbe huu ambao ni mzuri kabisa. Lakini pia endelea kuacha namba yako ya simu hapo. Kwa wewe ambaye hujawahi kuacha namba ya simu, acha namba yako ya simu hapo. Naendelea kukusanya namba za simu, nataka angalau tufike watu kadhaa ili tuweze kuwa na hilo grupu vizuri kabisa. Kwa hiyo unaendelea kuchukua namba yako ya simu, wewe acha namba yako ya simu hapo. Lakini pia niwashukuru sana watu wote ambao wameweza kuwezesha kipindi cha leo kuweza kuwa hewani. Bwana apewe sifa sana. Unaweza ukakuta mtu ni mlevi kabisa, yani ni mlevi. Yani yeye akipata pesa yake anawaza kulewa tu. Huyu mtu unaweza kukuta ana familia ya kwake, ana mke na watoto. Mama pengine hafanyi kazi, ni mama wa nyumbani. Yeye akipata fedha tu, akipata pesa tu, yani kitu cha kwanza ambacho anakiwaza ni pombe. Ataenda kulewa, hata kama nyumbani ameacha ajui leo atakula nini. Lakini akipata pesa, akili yake haraka haraka inamtuma aende akanywe pombe. Bwana apewe sifa sana. Aende akanywe pombe.
Ukija kufuatilia kwamba kumbe hata kwenye ukoo walikuweko watu wa design hiyo, pengine babu yake alikuwepo, pengine watu fulani fulani ambao wako ndani ya ukoo walikuwa na tabia kama hizi, kwamba walikuwa wanakunywa mpaka hawajitambui, wanakunywa mpaka wanajisaidia hapa hapo, wanakunywa mpaka wanalala kwenye mitaro, wanasahau kama wana familia. Na matokeo ya watu kama hao umejikuta kwamba hawana familia tena, kwa sababu mtu unaposhindwa kuitunza familia yako, hata mke wako hawezi akavumilia kuwa kwenye ndoa ya namna hiyo. Atakukimbia tu, atakuacha tu. Leo hii watu wanateswa na ulevi. Anatamani aache lakini anashindwa kuacha. Ile roho imemkamata, ni roho ambayo iko ndani ya ukoo. Watu wanateseka na ulevi. Unakuta leo ndani ya ukoo iko roho ya watu kutokukaa kwenye ndoa zao. Kama ni mwanaume, unakuta ni mwanaume ambaye anaoa na kuacha, anaoa na kuacha, anaoa na kuacha. Ukija kukusanya idadi ya watoto walionao, unaweza kukuta hata watoto 30. Ni mtu wa kuoa na acha, naoa na acha. Na mtu anapokuwa anaoa na acha, anakuwa hana maisha. Bwana apewe sifa sana. Hana maisha na hawezi akafanikiwa chini ya jua. Unaweza kukuta akatoka hapa kaenda mkoa fulani amezaa, akitoka hapo kaenda sehemu fulani kazaa, akitoka hapo kaenda sehemu fulani. Yani hawezi akakaa. Anaweza akachukua mwanamke akakaa naye mwezi mmoja kwake ni mkubwa, ama miezi miwili kwake ni mkubwa. Na kuna wengine unakuta anapombebesha tu ujauzito mwanamke, pengine walikuwa anaishi naye kabisa, ndio inakuwa habari ya mjini imeishia hapo. Yani mkataba unakuwa umeishia hapo. Kwa nini? Kuna agano ambalo liko hivyo na ndio ambalo linawatesa. Kwa sababu hata ukifuatilia babu mzaa baba yake hakuwahi kukaa na mke. Babu alikuwa ni mtu wa kuzalisha tu. Kwa hiyo hata watoto waliowazaa ambaye pengine ndiye baba, pia baba naye amekuwa na maisha ya namna hiyo. Baba naye akazaa watoto amekuwa na maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo bila kuomba maombi ya toba huwezi ukatoka. Bwana apewe sifa sana. Unakuta familia nyingine wameruhusiwa kusoma, wamekwenda shule, lakini tatizo kwenye kupata kazi. Unakuta familia ni ya wasomi kabisa, kwenye ukoo kuna wasomi, lakini ndani ya ile ukoo iliandikwa kwamba hivi watasoma, lakini hakuna mtu atakayepata ajira. Kwa unakuta ni watu ambao wanatembea na mafaili tu bila kusimama kuvunja kwa jina la Yesu Kristo kila laana na kila mikosi ambayo inafuatilia ukoo wa kwenu. Hauwezi mwana Mungu katoboa. Lakini ukiamua sasa usimame uombe maombi ya toba, hata kama kuna dhambi iliyokwenda kutendeka wewe ukiwa haupo uijui, Mungu anakwenda kuifuta na anakupa mlango wa kutoka kwenye tatizo ambalo unalipitia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tamani kusikia ni watu wangapi ambao wanasema, mtumishi wa Mungu, hakika somo hili linagusa maisha ya kwangu. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe nimekwambia hivyo, nimekutolea mfano. Unakuta dada ni mzuri, mrembo dada, kaumbika vizuri kabisa. Watu wengine huwa wanaenda mbali, wanasema huyu ukimwangalia binti huyu ni kama vile aliumbwa wakati Mungu amepumzika kabisa, hana stress. Binti ni mzuri wa sura safi. Lakini washangaa huyu binti miaka 30, 28, 25, 35, 40 mpaka inafika hajawahi kuolewa. Ni mzuri kabisa, hajawahi kuolewa. Anachumbiwa, wachumba wanapofika tu kwake wanakubaliana, unashangaa vinaendaenda halafu havieleweki. Ndoa kama inataka kutokea, mara unashangaa imeishia hapo. Kwa hiyo anaishia kuposwa tu, anakuwa ni mtu wa kuposwa tu, anaposwa anaposwa hivyo. Na wengine leo unakuja kumsikia anasema mimi sitaki kabisa kuwa na mwanaume, nitaishi hivi hivi. Utaishi hivi hivi wewe? Labda kama una matatizo ya kiafya, lakini hauwezi ukaishi hivi hivi. Utajikuta tu unatenda dhambi. Mwingine anakuambia, oh, nitatafuta mwanaume kama kuzaa nazaa, mtoto nalea mwenyewe.
Nani alikwambia? Ni Biblia gani ambayo imeandika kwamba mtu anaweza akazaa tu akatafuta mwanaume akazalishwa basi ikaishia hapo, au mwanaume akazalisha binti wa watu alafu akaachia hapo? Leo unasema kwamba ni heri nizalishwe nilee mtoto. Kumbuka we kesho utaitwa bibi. Na kama utaitwa bibi, hao unaowazaa pia wataenda kama we ulivyo. Kama leo utakosa msimamo kwenye maisha yako, kumbuka uzee unakuja. Uzee wako utakuwa ni wa mateso. Mtu yoyote ambaye anasema bado nipo nipo sana, wewe una matatizo, una vifungo ambavyo unatakiwa Mungu akufungue. Huwezi ukasema nipo nipo kama vile umri unausimamisha wewe. Tuko duniani kwa muda maalum ambao Mungu ametupa. Wewe unajuaje leo una 30, kumbe maisha yako unakomea 35, ndivyo ilivyopangwa. Alafu unasema bado nipo nipo sana. Acha ujumbe hapo mwana Mungu. Ikiwa unasema kwamba hakika mtumishi wa Mungu, somo hili linanibariki, hebu acha ujumbe wako hapo. Lakini pia unaweza ukasema mtumishi, omba pamoja na mimi usiku wa leo. Bwana ape sifa sana. Kwa hiyo bila kuingia kwenye maombi haya, ukisoma Biblia mfano Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, maandiko yameandika hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Baba yako huyo, mama yako huyo, wametenda dhambi kwenye maisha yao ya ujana. Baba alikuwa ni kijana kubadilisha vimwana. Mama alikuwa ni mama kubadilisha vijana kipindi hiko kabla hajakutana pengine na baba yako. Mama pengine alitoa mimba kadhaa. Baba pengine pia alichangia kuhakikisha wale mabinti ambao anawapa ujauzito watoe ujauzito. Ukifuatilia mama yako alipata changamoto ya kupata mtoto ama kupata watoto. Ndio hiyo hiyo changamoto pia na wewe unapitia nayo, kwa sababu mama yako huku nyuma ukifuatilia na akikueleza ukweli, kuna wakati alitoa mimba sana. Kuna wakati alifanya mambo ambayo mbele za Mungu ni chukizo. Sasa na pengine hawakuwahi kuomba toba. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana unaweza kukuta mzazi amezaa watoto, alafu unakuta mtoto fulani anaweza akafanya jambo fulani, utasikia huyu mtoto ana tabia kama za baba yake, ama huyu mtoto ana tabia kama za mamake. Baba na mama wanafahamiana tabia zao, na ndio maana anaanza kufananisha hata mtoto. Ndio maana tunazungumza hivi ni vitu vya rohoni, kwamba kuna vitu unaweza ukavilisi kutoka kwa wazazi wako, kuna vitu unaweza ukavilisi kutoka kwenye ukoo. Maandiko yanasema baba zetu walitenda dhambi hata hawako. Kuna maovu waliyatenda. Baba yangu, mama yangu, kuna maovu waliyatenda. Ndivyo ilivyo kwako, kuna vitu ambavyo vilitendwa katika ulimwengu wa roho. Sasa ni nani kasimama kuvifuta? Ni nani anatakiwa kuvifuta kama sio wewe? Na kuna wengine hapa tuko sasa hivi, lakini kuwekwa kwetu duniani ni bahati tu, ni kudra ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimba yako ilikusudiwa utolewe, na pengine hata mamako alimeza vidonge ili akutoe, lakini ikashindikana tu. Sasa ukiangalia mazingira hayo, unaona inahitajika kuomba maombi ya toba. Bwana apewe sifa sana. Inahitajika kuomba maombi ya toba. Inahitajika kuomba maombi ya toba. Acha namba yako ya simu mtumishi wa Mungu hapo. Tutaweza kuunga kwenye group, lakini pia tunaweza tukaomba kwa pamoja. Na kama Mungu anakubariki kwa somo hili, andika mtumishi wa Mungu, Mungu ananibariki na naomba siku ya leo Bwana asinipite. Maandiko yanaendelea kusema kwamba na sisi tumeyachukua maovu yao. Biblia inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Kumbe unaweza ukachukua maovu ya wazazi wako. Kumbe unaweza ukachukua maovu yaliyotendeka kwenye ukoo.
Kumbe unaweza ukaambatana na maovu yako wewe uliyoyatenda kabla ya kumjua Yesu Kristo, na kama hujaweza kuishi katika maisha ya toba. Na nikifikia hapo ninaona kumbe kuna haja ya mtu kuishi maisha ya toba kila itopo leo. Maana yake inawezekana kabisa. Kama baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao walioyatenda. Maana yake hata kama leo wazazi wako wako, lakini pia kuna maisha ambao wanayaishi ya kumtenda Mungu dhambi, maisha ya kutumikia miungu, maisha ya kujichanganya changanya, na wewe ukawa haujakaa vizuri na Mungu wako. At the same spirit ambayo iko kwa wazazi wako lazima zije kwako pia ziweze kukutesa. Ndio maana unaweza kukuta mtu ndoa yake ina changamoto. Kama ni kijana ndoa ina changamoto, mfuate baba yake. Ukienda kwa baba yake, ukimwangalia mama yake unaweza kukuta naye amejaa nundu tu usoni, kwamba baba naye huwa anapiga mama. Kwa hiyo hata kijana huku naye huwa anapiga mke wake. Kwa hiyo tatizo ambalo liko kwa kijana wa kiume unalikuta tatizo hilo liko kwa baba. Tatizo unalikuta liko kwa binti, ndio hilo tatizo liko kwa mama yake. Binti unaweza kukuta ni jeuri kweli, yani ni jeuri. Anaweza akamjibu mume wake. Yaani ukipewa jibu moja wewe mwenyewe tu hautaweza kuendelea kuuliza. Na unakuta watu wengine wanaachika kwa sababu ya vinywa vyao tu. Yaani ndani ya mdomo yao wamenuiwa. Kila anapozungumza anazungumza kitu ambacho unasema hivi huyu mtu huwa anawaza kabla ya kusema. Wengine ndoa zao zimevunjika kwa namna hiyo tu. Na unakuta kuna familia ambazo yani nakwambia hivi, mdomoni ni wazima kweli. Mdomoni ni wazima. Kumbe ni laana ambayo adui ameipanda ili kuharibu. Bwana apewe sifa sana. Unaweza kukuta mtu kabla hawajachumbiana, no, kabla hawajaoana, walikuwa na upendo mzuri kweli. Bebi haziishi, siuhani haziishi, usiku wanachati mpaka kucha, mpaka panapambazuka. Unasema hawa watu watakuwa na maisha mazuri kwa sababu wanapendana. Sasa waoane waingie ndani. Unashangaa ile bebi haiko tena. Unashangaa wanakuwa na majibu ya ajabu ajabu. Bwana apewe sifa sana. Mwanaume anaweza akauliza, bana, hebu nipatie maji ya kuoga. Unaweza kama mwanamke naye akamjibu, kwani uioni ndoo? Si uchukue ndoo hii hapo chote maji uende kaoge, au ukioni kisima cha maji, ama ulioni bomba? No, usinipande kichwani wewe mwanaume. Ndoo hii hapo fuata mwenyewe. Kweli unamjibu mume wako namna hiyo? Na majibu haya ukifuatilia unakutana haya majibu haya shangazi yako naye ameachika yuko kwao. Na ishu ni majibu ya ovyo ovyo ambayo amekuwa akimjibu mume wake. Mwanaume naye unakuta tabia ya kupiga mke wake iko mpaka kwa baba yake. Tabia ya kuishi na mwanamke, unaishi naye mwanamke mwaka mmoja, miezi mingapi, umeshamuona hafai tena, unatafuta kitu kingine. Yaani umekitumia kimekuwa used, unaona kwamba hiki hakifai tena. Yaani unafanya ni kama vile gari ama ni kama vile tairi la gari kwamba limefikia sehemu sasa limetumika, nahitaji nipate tairi jingine. Wengine wanafikia stage wanatafuta mpaka na spare. Anakuwa nayo ile tairi, ndio pengine ni mke ambaye amemweka ndani, lakini huko nje vinyumba vidogo vidogo haviishi. Hii ni laana. Na mwisho wa siku unakuja kufuatilia kwamba huyu mtu kama hajafa na magonjwa, basi atauliwa na wanawake hawa hawa ambao amewaweka, ambao ameendelea kuona ni kama fashion, ni kama tu ni kama ustaa fulani, ni kama ni ujanja fulani hivi. Kumbe ni laana ambayo mtu inamtafuna. Ukitambua umuhimu wa maombi ya toba, maombi haya yatakutenga na maovu yote ambayo yanakuja kwenye akili yako ili uweze kuyafanya. Ili kutoka kwenye hii laana ni kumpokea Kristo Yesu kama Mwokozi wa maisha yako, kisha unafanya toba, Utakapookoka maana yake umemkaribisha Yesu kwenye maisha yako na kuwa Bwana na Mwokozi wako. Bwana apewe sifa. Kwa sababu unakumbuka kwamba Yesu alikuja ulimwenguni kutukomboa na malipo ni damu yake ya thamani. Leo hii watu wamekuwa na wokovu wa kuigiza igiza, wokovu wa kwamba nitafute kanisa nisali ili na mimi nikipata matatizo basi waweko watu wa kunifariji. Kwa hiyo mtu anaenda kanisani ili tu eti akipata tatizo apate watu wa kuweza kumfariji, eti ili naye asionekane tu ni mpagani. Kwa hiyo anaenda kanisani hajamaanisha. Anaweza akaitwa kwamba ampokee Yesu, anaenda pale anafanya gelesha, sio kutoka ndani. Na ndio maana tunamuona huyu mtu katoka huko raiani, tunajua kabisa kwamba huyu pengine kaja kanisani aweze kupona hayo matabia tabia yake alionayo maovu maovu hayo. Lakini bado huyu mtu unamuona yuko kanisani afu anaendelea na tabia hizo hizo. Wengine mpaka wanatongoza wazee wa kanisa, wanatongoza mke wa mchungaji, wanatongoza waumini japokuwa wanawake zao, wanatembea na waume za watu japokuwa wanaume zao kanisani. Kwa hiyo huyu unakuta mtu karuhusiwa tu kuingia kanisani, lakini shetani bado anamtumia. Bado shetani ni miliki yake, karuhusiwa aingie kanisani. Mimi nikuulize usiku wa leo, je, umeruhusiwa kuingia kanisani na shetani, lakini bado anakutumikisha na matabia ya ovyo ovyo? Bwana apewe sifa sana. Maana leo kuna watu wameruhusiwa kuingia kanisani, lakini tabia zao hawajaziacha, wameingia nazo hivyo hivyo za duniani. Kama ni pombe anakunywa, wake za watu anachukua, waume za watu anachukua, uongo ndio usiseme. Wengine unakuta ni wanga, wachawi wamo makanisani. Bwana apewe sifa sana. Usiku wa leo, mwana wa Mungu, amua kutengeneza maisha yako na Mungu aliye hai ili uweze kutoka kwenye kila aina ya masumbufu ambayo yanakusumbua. Inawezekana haukushiriki hiyo, haijalishi, toba ni muhimu. Mwombe Mungu msamaha kwa ajili ya dhambi za mababu na mabibi na wazazi wako kwa ujumla. Futa majina yenu kwa damu ya Yesu Kristo ikiwa yaliandikwa mahali popote kwa ajili ya matambiko au kwa waganga wa kienyeji. Kisha jitakase, takasa familia yako, ukoo kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sikuwahi kushiriki, ni sawa. Sijawahi kufanya matambiko toka nizaliwe, ni sawa. Lakini wako watu walioshiriki. Unatakiwa kuingia kwenye maombi ya toba. Ingia kwenye maombi ya toba. Ingia kwenye maombi ya toba. Ingia kwenye maombi ya toba. Wewe kwa nini huwezi kujiuliza? Unaweza ukaiangalia tu familia yenu. Hakuna mtu ambaye pengine mmezaliwa kwenye tumbo la mama yako, pengine mko 8, lakini watoto 8, hakuna mtu mwenye utulivu kwenye maisha. Hakuna mtu ambaye amefanikiwa. Hakuna mtu ambaye anapata pesa pengine anabaki kuwa salama. Kuna wengine wakipata tu pesa ndo kifo kimemwandama. Mko 8, lakini hakuna mtu ambaye ana kwake. Hakuna mtu ambaye anaishi kwake. Wamezalishwa wengine, wamerudi nyumbani. Kwa hiyo mnarundikana nyumbani tu. Watu wanatoka wanaenda kwa wanazalishwa, wanaleta nyumbani. Wanazaza kwa watoto, wanakusanya kwa wazazi wao. Ujiulize, mbona watu wengine wanaolewa, mbona watu wengine wanakaa sehemu? Unatakiwa usimame kuomba toba ya Bwana kwamba Bwana, haiwezekani. Ni wewe ndiye ambaye unaweza ukaomba maombi hayo ya toba kwa kumaanisha, Familia yako unaijua, ukoo wako unaujua, unakotokea. Usiulize. Nizungumze na binti moja. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini mko nyumbani? Kwa nini umetoka kwa mume wako uko nyumbani? Yaani unaona kawaida tu. Unaona kawaida tu. Na imefikia watu wanaona kawaida. Yaani kawaida tu, tuliachana. Uko nyumbani. Mtu mzima uko nyumbani, unarudi kuwa mzigo tena kwa wazazi wako. Baadaye wazazi wako wewe uanze kuwalea na kuwatunza, unarudi kuwa mzigo, unaenda kuwajazia wajukuu. Tena kuna wengine hawana aibu, anazalishwa huko, akishazalishwa analeta mtoto, anaenda tena, anazalishwa analeta. Kwa hiyo ni mtu wa kuzalishwa analetea wazazi wake, anazalishwa analetea wazazi wake. Kweli Mwana Mungu, natamani upate hasira ya kuchukia maisha ambayo unayapitia. Ukiyachukia maisha ambayo unayapitia, utakuwa na shauku ya ndani kwamba Bwana, hebu nitoe kwenye haya mateso ambayo unayapitia. Kwa natamani mahali ulipo uchukie kwanza hali ambayo unaipitia. Uchukie hayo maisha ambayo unayaishi. Uchukie. Chukia hayo maisha ambayo unayaishi. Ndio ambapo utaweza kutoka kwenye tatizo ambalo uko nalo. Chukia maisha unayoyaishi. Chukia hali iliyoko ndani yako ili utoke. Na wengine unaweza kukuta wanaume, yani ni laana hii ambayo unakuta yuko kwenye ndoa, unajiuliza ana mke lakini bado ana tabia chafu. Mwingine anaangalia picha za ngono, mwingine ana mke kabisa bado anajichuaga, akienda bafuni anajichua, akiwa kazini anajisikia kujichua. Yeye hawezi akakaa na simu bila kuangalia picha za utupu. Anaangalia picha za utupu tu. Akifanya tendo la ndoa na mke wake haliziki, ila akiangalia picha za utupu akijichua ndio analizika. Na ukiangalia tatizo kama hili sio lake, ukifuatilia hata ndani humo lipo, ndani ya ukoo, ndani ya familia lipo. Na kuna wengine wamefikia hataki kuoa kwa sababu anahisi akiwa na mwanamke hasikii raha, lakini akifanya kama yeye anaona raha. Wengine wamefikia hali ya kuweza kuwaingilia wenzao kinyume na maumbile, anaona raha. Unamuingilia mke wako kinyume na maumbile, unaona ni sawa? Haiko sawa, haiko sawa. Kuna shida na inahitajika itoke kwako ili uweze kuwa huru usiku wa leo. Hebu andika hapo, Bwana anahitaji kuwa huru usiku wa leo. Andika hapo kwenye komenti. Andika, Bwana anahitaji kuwa huru usiku wa leo, nitoke kwenye tatizo ambalo linanisumbua. Unahitajika toba. Mwingine unaweza kukuta yani yeye akiona mwanamke tu, kama ni mwanaume, akiona mwanamke kashatamani. Kama ni barabarani anatembea, anaweza kukuta anatembea anagongana tu na watu, anaweza kagonga hata nguzo za umeme, anaangalia makalio ya mama. Mwanamke amepita pale ana makalio yake, anaangalia mpaka anaweza kajigonga hata kagongwa na. Wengine wanagongwa mpaka na magari, anaangalia makalio ya mwanamke. Yaani yeye tatizo lake akipishwa, akikutana na mwanamke ni shida. Kila mwanamke anataka mmiliki, kila mwanamke anataka kumiliki. Roho hizo ziko ndani ya watu. Roho hizo ziko ndani ya watu. Dada naye akiona mwanaume, kila mwanaume yeye anamtamani. Kimwona mwenye six pack anatamani. Anasema huyu kama akiwa boyfriend wangu huyu.
Ni binti lakini yuko yeye ni mtu wa kubeba tu wanaume. Ni roho ambayo unakuta mtu inamtesa ndani yake, inamtesa. Lakini usiku wa leo, chochote ambacho kimebadilisha maisha kwako, hata kama kuna mahali ambapo ulikosea ukaweza ukajikuta umejichanganya, liko jina moja, jina lipitalo majina yote, nalo ni jina la Yesu Kristo. Nahitaji mtu mmoja mwenye imani yake ambaye anasema usiku wa leo, Yesu Kristo unaniweka huru kutoka kwenye kila tabia nilizonazo ndani yangu. Mwingine ana mke lakini hawezi kufanya tendo la ndoa bila kuangalia picha za utupu. Kwa hiyo unamkuta na mke wake sebleni wanakaa wanaangalia picha za utupu, ama huko kwenye chumba chao wana TV wanaangalia picha za utupu ndio wafanye tendo la ndoa. Usi ni ufungwa. Ni ufungwa ambao unahitajika msaada wa kiroho tu wewe. Ni ufungwa kabisa. Yaani eti ili wafanye tendo la ndoa ni mpaka aangalie picha za utupu. Na hii mke wako pengine alikuwaga hajui hayo mambo. Lakini umekuta tu mwanaume amebebelea mapicha ya utupu, ambaye mke wangu hebu tuangalie hapa tupandishe steam. Wanaangalia mapicha ya utupu haya. Wakishaangalia ndio anafanya. Kwa hiyo kuna vitu vingine anaanza kuviona mule, watu wanaingiliana kinyume naye anataka kumfanyia hivyo mume wake. Na kuna wengine kupitia hizo picha mmepanda roho ndani yako, ulimkuta mke wako hana tabia hata za kutoka nje. Kupitia hivyo vitu mtu anakuta anavaa roho, anaanza kufanya mambo ambayo anayaona mule ndani. Kumbuka hizi ni roho, hawa watu hawana hofu ya Mungu. Ni roho ndani yao ambazo zinatenda kazi. Kwa hiyo zinamuingia mtu na kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo mwanaume unaweza kukuta sio mwaminifu, anatoka. Mwanamke naye ndio hivyo hivyo. Nini? Kuna ibada za kishetani ambazo walikuwa wanaziangalia, kwa sababu tendo la ndoa ni ibada. Sasa ibada hiyo inafanyika katika ulimwengu gani? Ulimwengu wa giza, ulimwengu wa nuru? Wengine wameathirika mpaka kisaikolojia, hawezi kufanya tendo la ndoa bila kuangalia picha za utupu. Hawezi kufanya tendo la ndoa bila kuangalia picha za utupu. Kwa ni lazima angalie picha za utupu ndio afanye tendo hilo. Usiku wa leo sema, Bwana nataka niwe huru. Bwana nataka nitoke kwenye tabia hizi zimenitesa. Na ukiwa unaangalia haya mapicha huwa yanashika ufahamu. Ufahamu wako unakuwa ni mdogo wa kuweza kufikiria. Uwezo wa kufikiria unakuwa ni mdogo. Mara nyingi haya mapepo yanatawala fahamu zako. Kutwa nzima utakuwa unawaza ngono. Kutwa nzima utakuwa unawaza ngono. Hata kama unafanya biashara, mimi nakwambia, inawezekana kabisa uko kwenye duka lako, lakini utajisikia kufanya vile. Unaweza ukafunga hata milango ya duka ili ujichue tu. Ndio maana ukuta mtu anafanya uzinzi kwenye gari, anafanya uzinzi sehemu yoyote, kwa sababu ya hizo spirit ambazo ziko ndani yake, ambazo zinamsukuma, zinampa mateso. Lakini usiku wa leo kupitia jina la Yesu Kristo, ili ni jina lipitalo majina yote, unakwenda kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Acha namba yako ya simu hapo ili uweze kuingia kwenye grupu la WhatsApp tulionalo kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno la Mungu. Lakini kwako wewe ambao unasema ujumbe huu unayagusa maisha kwako, andika ujumbe huu unagusa maisha yangu, na usiku wa leo nataka nitoke kwenye tatizo nilionalo. Andika ujumbe huu unagusa maisha ya kwangu. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo usiku wa leo, hata kama kuna kwenye ukoo wenu wako waganga wa kienyeji, kuna wachawi, kuna kila aina ya uovu ambao unaujua watu wanapatikana kule, ni lazima usimame ujitenge. Ni lazima uishi maombi ya toba ili uendelee kujitenga na mambo ambayo yanafanyika kwenye ukoo wenu. Bwana apewe sifa sana.
Ukisoma Ufunuo 12:11 imeandikwa hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambalo hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo leo, usiku wa leo, shetani atake asitake, ni lazima tunamshinda kupitia jina la Yesu Kristo. Ni jina lipitalo majina yote. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Ni lazima tunamshinda kupitia jina lipitalo majina yote. Mwingine unakuta kila unapouziwa tu. Ngoja nikuonyeshe aina ya vifungo ambavyo uko navyo. Hapo ulipo umeshakosa kosa kujinyonga mara kadhaa, umeshakosa kosa kunywa dawa mara kadhaa. Inawezekana kisa umeachwa tu kwenye mahusiano, unataka unywe dawa ujiue. Na inawezekana ninavyozungumza na wewe sasa hivi uko kwenye ndoa, lakini hilo tukio uliwahi kutaka kulifanya na hujawahi kuomba toba. Jua tukio kama hilo litakwenda hata kwenye uzao wako. Wengine mko kwenye ndoa lakini hamkuwahi kuomba toba kuingia kwenye hiyo ndoa, kwa sababu kuna maisha nyuma uliyafanya ya ujana. Na haya maisha ya ujana uliyafanya ndio roho ambazo leo zinatesa maisha yako ya ndoa. Mtu unakuta asema nilikosea kabisa kuoa mwanamke huyu, hata endani na mimi. Kama ni mwanamke naye, nilikosea kuolewa na huyu baba, yani hata endani na mimi, hata endani na mimi, sio hazi yangu huyu. Hebu angalia shape yangu, afu muangalie na mwenyewe, sio hazi yangu. Wewe hauko sawa. Kwa nini leo useme eti sio hazi yako, umuone wa nini? Umuone mtu mwingine wa nje ndiye anayefaa zaidi ya huyo uliye naye? Ndani yake una uvamizi ambao umeingia, na unako kupelekea ni kutokuishi kwenye maisha ya ndoa. Na ndio maana hiyo roho imeanza kuingia, unaanza kumuona wa nini huyo uliye naye. Ni roho ya adui ambayo imekuvagaa uanze kuona wa nini. Maana yake wa nini, ndoa yako inaelekea kukushinda. Na kama inaelekea kushinda, utakuwa msimbe. Na kama utakuwa msimbe, utakuwa ni kama gombelea goli. Samahani kwa kutumia maneno makali, lakini ndio hivyo. Ndio hivyo. Wengine unakuta marafiki zao wamekuwa ni chanzo cha kuwafanya waishi katika maisha ambayo sio kumpendeza Mungu. Maisha ya laana, maisha ya mikosi, maisha ya kuleta shida kwenye ndoa zao. Marafiki waliokuzunguka ni marafiki gani ambao wamekuzunguka? Kwa sababu sio kila mtu unaweza ukaambatana naye. Sio kila mtu unaweza ukaambatana naye. Wako watu ambao pia kwako utawatambuaje? Ni lazima uwe na macho rohoni. Sio kila mtu kuweza kuambatana naye. Mimi nikwambie ukweli, hao hao ambao waliambatana na wewe ndio hao hao ndio wamekuwa chanzo cha kuharibia ndoa yako. Kwa nini nikwambie? Umekuwa ni chanzo cha kuharibia ndoa yako. Hao hao ambao umeambatana nao ndio wamekuwa ni chanzo cha kukuharibia biashara yako. Hao hao ulionao ndio wamekuwa chanzo cha kuharibia mahusiano yako. Kila unapochumbiwa unashangaa uchumba wako unavunjika. Unacheka nao, unakula nao, lakini hawakuwazii lililo jema. Kwa hiyo tunapoomba maisha ya toba, ni lazima pia tumuombe Mungu atupe macho na atupe watu sahihi wa kuweza kutembea nao. Kwa sababu adui yako ni yule ambaye unakula naye na kula, yule ambaye unakula naye kucheka naye. Ndio huyo huyo ana uwezo wa kukumaliza. Ndio huyo huyo ambaye ana uwezo wa kukuangamiza wewe. Bwana apewe sifa sana. Huyo huyo ndiye ambaye anaweza kukuangamiza wewe. Lakini kwa sababu tunalo jina lipitalo majina yote, usiku wa leo tunapokwenda kuliita, Chochote kilichopandwa kwenye maisha kwako ni lazima kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Kitake kisitake, ni lazima kiachie. Chochote kilichopandwa kwenye maisha kwako ni lazima kiachie. Iwe ni matambiko, iwe ni uganga, iwe ni laana za ukoo, ninaamuru usiku wa leo. Inawezekana ni kweli babu alikuwa anakunywa pombe, inawezekana kweli bibi alikuwa anakunywa pombe, inawezekana ni kweli waliishi maisha ya kutambikia, inawezekana ni kweli waliabudu mizimu, inawezekana ni kweli walikuwa wakitumikia uganga. Ili mimi naamuru usiku wa leo, ninakwenda kukutenga na kila aina ya roho ambazo zimekuunganisha katika ulimwengu wa giza kupitia jina lipitalo majina yote, na kuamuru sasa usiku wa leo, ewe mwanamke, ewe mwanaume, na kutenga na ukoo wako kwa jina la Yesu Kristo. Romo bosikapa, rino bobo bosira, rikama mama sidobo, rino bobo sinaba, rikomomo sinaba. Naamuru sasa usiku wa leo, naamuru sasa usiku wa leo. Ni kweli umeteseka, umeteseka upati mtoto. Ni kweli umeteseka, umetafuta kazi hujapata. Ni kweli unateseka, roho za mauzauza, kila ukilala unaota ndoto, unafanya mapenzi, kila ukilala unaota ndoto huko makaburini, kila ukifanya biashara haifanikiwi. Naamuru sasa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kinazuia mafanikio kwako, ndoto zozote ambazo zinakuja katika ulimwengu wa giza, na ziamuru usiku wa leo, kila nguvu yoyote ya kuzimu inayotesa maisha yako iachie kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru sasa kila roho inayotesa, roho ya mababu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru sasa usiku wa leo kila mamlaka zote za kuzimu, naamuru sasa usiku wa leo, chochote kilichokwenda kutamkwa katika ulimwengu wa roho, chochote kilichokwenda kutamkwa, ni kweli babu alikuwa ni mlevi, ni kweli babu alikuwa na wanawake wengi, ni kweli babu alikufa na magonjwa fulani fulani. Hayo magonjwa yamekuwa kiwatokea kwenye familia zenu. Kila anayekufa anakufa na pressure, kila anayekufa anakufa na ugonjwa fulani, kila anayekufa anakufa na ugonjwa wa figo. Naamuru usiku wa leo kila magonjwa yote yaliyoamuliwa kwenye ukoo wenu ya kwamba yawatafune, naamuru usiku wa leo na kutenga na hayo magonjwa na yanyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru usiku wa leo, naamuru usiku wa leo, kila sadaka ambayo ilinuiwa ya kwamba ukoo wenu kila mwaka itoe, na aliyekuwa anasimamia agano hilo alikwisha kuondoka duniani, alishindwa kuendelea kutoa sadaka hizo, na ndio maana kila mwaka lazima mtu afe, na ndio maana kila mwezi fulani fulani, hiyo ni mwanzo wa mwaka, katikati ya mwaka, mwishoni mwa mwaka, ni lazima mtu afe. Kumbe lile agano linafuatilia, agano la sadaka lililoko kwenye familia yenu linafuatilia kila muda unapofika, ile sadaka isipotolewa linakuja linachukua mtu katika ulimwengu wa roho. Na amuru usiku wa leo, kama iko nguvu hiyo ambayo iko ndani ya ukoo wenu, na kutenga usiku wa leo kwa damu ya Yesu Kristo, na kutenga usiku wa leo na kila nguvu yoyote, iwe ni sadaka. Na amuru usiku wa leo, na amuru usiku wa leo, sadaka iliyoandaliwa ili wewe upoteze maisha kwako, na amuru sasa, naamuru sasa usiku wa leo, naamuru sasa usiku wa leo. Ikiwa umetengwa ya kwamba uje utolewe sadaka katika ulimwengu wa roho, naamuru sasa usiku wa leo, naamuru sasa usiku wa leo, na kutenga na hiyo sadaka, na kutenga na kuficha kwa damu ya Yesu Kristo. Napiga upofu hawa kuwa giza walioko kwenye vikao usiku wa leo, wanaotengeneza mashitaka kwa ajili ya maisha kwako, naamuru usiku wa leo, na wapiga, na wapiga, na wapiga kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naona uwepo wa Bwana mahali hapa, naiona neema ya Mungu mahali hapa, naiona nguvu ya Mungu mahali hapa inatembea, naona neema ya Mungu ya ajabu mahali hapa. Naona huko uliko, mahali uliko, kuna nguvu inakuja kwenye kuna nguvu inakuja kuanzia kwenye miguu yako inakwenda mpaka kwenye utosi. Utaona miguu inatetemeka, utaona mwili kama unaishiwa nguvu. Kila kilichopandwa ndani yako na kiamuru usiku wa leo kikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichopandwa usiku wa leo naamuru kiachie, niamuru kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kiachie kila kilichopandwa ndani yako, naamuru kiachie, na kiamuru kiachie, na kiamuru kiachie, naamuru kiachie, naamuru kiachie kwa jina la Yesu Kristo. Enyi majini mliokaa ndani yake, enyi majini, mapepo maimuna, naamuru usiku wa leo, enyi majini, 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 enyi majini, naamuru sasa, enyi mapepo ya kiume, enyi mapepo ya kike, naamuru sasa usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo, naamuru usiku kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Naona kuna mwanamke unapokea, iko nguvu hapo ulipo, kuna nguvu kabisa. Weka simu mahali, alafu endelea kusikia sauti hii, endelea kuwa katika uwepo huo. Kuna namna ambavyo unafunguliwa, kuna nguvu ambayo unafunguliwa, kuna nguvu ambayo inatoka ndani yako, namna ambavyo umefungwa, namna ambavyo umefungwa, ile agano, ile agano, ile agano la kutokuingia kwenye ndoa nalipiga usiku wa leo na kutenga sasa, na kutenga na hizo laana, laana za kutokuingia kwenye ndoa na kutenga nazo, laana za kutokukaa kwenye ndoa na kutenga nazo, laana kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru usiku wa leo, naamuru usiku wa leo, naamuru usiku wa leo. Andika omba na mimi mtumishi wa Mungu. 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 Hapo ulipo, kama kuna kitu unakisikia, hebu ni text, andika tu, mtumishi wa Mungu, kuna kitu nasikia ndani ya mwili wangu, maana naona uwepo wa ajabu sana mahali hapa, lakini Mungu ananionyesha namna ambavyo watu wanapokea huko aliko. Naamuru sasa usiku wa leo, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa na iamuru sasa usiku wa leo, roho ya magonjwa inaotesa ukoo kwako, inaotesa maisha kwako, na iamuru hiyo roho ya magonjwa na ikausha usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa na iamuru sasa usiku wa leo, ninaikausha usiku wa leo, naikausha usiku wa leo, naikausha usiku wa leo, naikausha usiku wa leo, naikausha usiku wa leo, roho ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya magonjwa, roho ya magonjwa na ikausha usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mikosi, roho za mikosi, wamegeuza muonekano wako na ndio maana hauonekani, na ndio maana unashindwa hata kuchumbia. Wamegeuza muonekano wako, wamegeuza biashara yako, haionekani, wameifunga katika ulimwengu wa giza, wameifunika katika ulimwengu wa giza. Naamuru kila kilichofunikwa usiku wa leo, kilichofunikwa, iwe ni biashara yako, iwe ni muonekano wako, naamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, naondoa hilo giza lililowekwa kwenye biashara yako, lililowekwa kwenye maisha yako ya ndoa, lililowekwa kwenye elimu yako, na liondoa kwa jina la Yesu Kristo. Rino bobo sinobo, rama baba sinobo, rika baba sinobo, rino bobo sinoma, rino bobo sinama, raka bobo sinobo, rika mama mama, rino bobo sinama, riko bobo sinama, rika mama sinobo, rino bobo sina, rino bobo sinobo, rina baba, riko bobo sinobo, rika mama mama, rino bobo, rika baba, rino bobo, rino bobo, raka bobo, rino bobo sika, rino bobo sika, rika baba, rino bobo, rino mama, rino bobo, rita baba sinobo, rika mama, rino bobo sika, rika mama, rino bobo, rika, rino bobo, rika, kila nguvu zote naamuru sasa, mulu sasa, na fyeka fyeka sasa kila mamlaka zote za kuzimu siku leo, enyi wakuu wa anga, na wapiga, achia wana wa Mungu, waachie wote hawa. Naamuru usiku wa leo, naamuru usiku wa leo, kila mamlaka yoyote iliyoko juu yako Margaret Musa, naamuru usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, napiga na kutenga sasa, na kutenga na ukoo wenu, na kutenga na familia yako, na kutenga na uzao tumbo lako, na kutenga na kila laana, na kila laana mahali popote jina lako lilipo, na kukomboa usiku wa leo, na kukomboa kutoka kwenye madhabahu za kiganga, za kichawi, na kuita njoo kwa jina la Yesu Kristo. Naona nguvu ya Mungu mahali hapa. Kuna mwanamke uko mahali hapa, ulipokutana na mwanaume fulani fulani, ukakutana naye kimwili, kuna vitu viliingia ndani yako, na ndio maana kila unachokifanya unaona hakiwezekani, unaona vitu haviendi. Na amuru usiku wa leo, hiyo nguvu iliyoko ndani yako, hayo majini yaliyokaa ndani yako ambayo yanazuia baraka zako, yanazuia kuolewa kwako, yanazuia kuendelea kwako, na amuru usiku wa leo, na amuru usiku wa leo, na amuru usiku wa leo, naagiza moto Bwana huu, naagiza moto Bwana huu, naagiza malaika Bwana, maana imeandikwa malaika ni watumishi wetu, nami naagiza malaika, naagiza malaika Mikaeli mahali popote ulipo, kwa jina la Yesu Kristo, imradi uko tu unatazama mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo, na amuru usiku wa leo, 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 ila nguvu yote ya giza iliyoko ndani yako ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Achia, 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 achia. Napiga mamlaka zote, na bomoa bomoa kwa jina la Yesu Kristo. Mwana Mungu, naona uwepo wa ajabu mahali hapa, iko neema ya ajabu. Andika hitaji lako kwa imani mahali hapo, nami nakwenda kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Wewe eka hitaji lako mahali hapo, nami naomba kwa jina la Yesu Kristo. Iko neema ya ajabu, iko nguvu ya ajabu. Wewe amini tu hivyo, amini tu hivyo, nami nakwenda mahali hapa, maana Roho wa Bwana yuko mahali hapa, amenipaka mafuta.
Amini tu mahali ulipo, amini tu mahali ulipo, amini tu mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Amini tu mahali ulipo. Unaweza ukaweka mkono wako hapo kwenye mkono wangu hapo, unaweza ukaweka mkono wako hapo kwenye kiganja hicho. Hebu kutanisha hapo kwa imani tu, kutanisha kwa imani tu, kutanisha kwa imani hapo, kutanisha kwa imani hapo. Gusa skrini yako, gusa skrini yako, iwe ni ya simu, gusa, gusa mahali hapo, gusa mahali hapo. Kuna nguvu ya ajabu, kuna neema ya ajabu, kuna nguvu ya ajabu hiyo, hiyo nguvu ya ajabu. Unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. We gusa tu hapo, unafunguliwa sasa, unaponywa sasa, unaponywa sasa. Magonjwa yako unaponywa sasa, iwe ni ukimwi unaponywa sasa, iwe ni kisukari unaponywa sasa. Kila nguvu iliyoko ndani yako, yawe ni majini yaliyokuvamia, majini ya kiume yaliyokuoa, yaliyokufanya kuwa mke wao, kwa jina la Yesu Kristo. Hayo majini sasa naona yanapiga kelele, naona yanatoka kwa jina la Yesu Kristo. Naona yanakuachia, naona yanakuachia, yanaachia mwili wako, yanatoka sasa. Ndivyo yanavyotoka hivyo, yanatoka kwa jina la Yesu Kristo. Huo ni moto, hayawezi kuvumilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amata mikono iliyofungwa kwenye biashara, baraka zao zinaishia. Anafanya kazi lakini hakuna mafanikio. Naamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichofungwa na kirudisha usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kamata mkono wako hapo, kamata mkono wako hapo, kamata mkono wako kwa imani, kwa jina la Yesu Kristo. Rina baba sino bobo, rina baba sino bobo. Naona kuna mtu mmoja mpaka unanena hapo ulipo, mpaka unanena, kinywa chako ni kama kizito, kinywa chako ni kama kizito. Usijizuie, hebu jiachie, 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 usijizuie, jiachie, jiachie. Rito bobo, rina ba, rinobo, rina ba, rikomobo, rina baba, rito mobo si, rika mobo si, raka mobo si, rina bo, rina ba, rinobo, rika mama, rinobo, rina ba, rinobo, sinaba, rikomoko sika, rikama, rikumo, rinobo, raka moko sika, rinobo. Na kuita sasa mahali kokote ulikofungiwa, wewe uliyeshika kwa mkono huu kwa imani, na kuita sasa nafsi yako mahali popote ulipofungiwa, na kuita njoo kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na kila laana, na kutenga na kila mikosi. Na amuru sasa, nafuta mashitaka yako yaliyoandikwa ya kwamba mwaka huu hautokwenda kumaliza, ninayafuta kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta kila mashitaka yaliyoandikwa kwa ajili ya maisha kwako, na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Rina baba sino bobo, rama mama sino bobo, rina baba sino bobo, rika mama rino bobo sino bo, rama bobo sino bo, rina baba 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 sino bo, rika mama rino bobo sino ba, rino bobo sino ba, rino bobo sino ba, rika mama rino bobo sino ba, rino bobo sino, rina baba sino bo, rama bobo sino bo, rika mama sino bo, rino bobo, rika mama rino bobo, rika mama rino bobo. Kamata tumbo lako, kamata tumbo lako kwa imani mahali ulipo, kamata tumbo lako kwa imani mahali ulipo. Kamata tumbo lako mahali ulipo kwa jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kimefichwa ndani ya tumbo yake, chochote ambacho alilishwa kikaingia tumboni mwake, ambacho kinaleta magonjwa, kinaleta hali ya udhaifu, na amuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kiachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kutenga usiku leo, na kutenga usiku leo, na kutenga usiku leo, na kila nguvu yoyote ya giza iachie kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Naomba sasa, naomba sasa. Ewe binti, unahitaji mwaka huu kuweza kuolewa, unahitaji mwaka huu kuweza kuwa kwako, unahitaji mwaka huu kuweza kuoa, unahitaji mwaka huu uweze kupata mtaji, unahitaji mwaka huu uweze kuona neema ya Mungu. Na amuru sasa usiku wa leo, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Pokea mme wako, pokea kazi yako, pokea biashara yako kwa jina la Yesu Kristo. Pokea huduma yako na iamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Napiga kila ambaye anazuia, anayezuia napiga, napiga kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kila gereza waliokufungia, kila gereza waliokufungia, Siku leo hilo gereza waliokufungia, wamekufungia, wamekufungia, wamekufungia kwenye gereza, wamekufungia kwenye gereza. Unajiona ni kama uko sawa, lakini hauko sawa. Umri unakwenda, wewe uko pale pale. Naamuru sasa kila gereza usiku wa leo, gereza la kichawi, gereza la kichawi walilokufungia, natuma malaika kama jinsi ambavyo Petro alivyokuwa gerezani, Mungu akatuma malaika wake, na malaika hao wakaweza kumfungua minyororo, wakaweza kumtoa kwenye gereza. Nami naamuru usiku wa leo, mahali kokote uliko kwenye gereza, iwe ni gereza la uzinzi, na amuru sasa na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni gereza la kunywa pombe, na kuondoa sasa. Iwe ni gereza la laana, na kuondoa sasa. Gereza la uganga, na kuondoa. Mahali kokote wachawi walikokufungia, kwa jina la Yesu Kristo, na kuondoa, na kuita kwa jina lako, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Na kuita usiku wa leo, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Na kuita usiku wa leo, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Na kuita usiku wa leo, njoo kwa jina la Yesu Kristo. Napiga kila mamlaka zote, napiga kila nguvu zote za kuzimu, ziachie, hazina mamlaka, hazina mamlaka hizo. Na ponda ponda sasa, na kwenda mpaka kwenye anga, mpaka eneo ambalo unaishi, mtaa wa kwako, wewe ambaye unasikia sauti hii, na kwenda mpaka hapo hapo ulipo, niko mpaka hapo ulipo, nakuja mpaka hapo ulipo, na kamata wachawi wote wa eneo hilo, na wapiga wanga wote ambao wanaliita jina lako, ambao walichota mchanga, wanaita nafsi yako, ambao wamekufungia mahali, wamefunga biashara yako, wamefunga kazi yako, wamefunga promotion yako, unashindwa kupata kazi, unashindwa kuyaona mafanikio. Na amuru siku ya leo, mkuu wa anga wa eneo hilo, napiga kwa jina la Yesu Kristo, na kwenda mpaka kwenye chumba chako ulicholala, ikiwa ni chumba cha kupanga, na amuru kila roho rina baba siruo. Nazungumza na mtu mmoja hapa, Mungu ananionyesha jambo hili. Ulihama kutoka sehemu fulani ukahamia mtaa fulani, na toka uingie kwenye hicho chumba unashangaa uchumi wako unaporomoka, unashangaa mambo yako hayaendi vizuri, unashangaa kila unachokipanga unaharibikiwa. Kama huko hapa, sema mimi hapa, omba nami mtumishi wa Mungu. Kama huko hapa, sema mimi hapa mtumishi wa Mungu, omba na mimi. Na amuru kila mamlaka zote kwa jina la Yesu Kristo, kila mamlaka zote, kila ngome zote, kila ngome yote, ukuta wote uliowekwa mbele yako, uliowekwa mbele yako. Kuna watu mnajaribu kufanya vitu, lakini unashangaa unaenda hatua moja, unakwenda hatua tatu, alafu unarudi nyuma, unaonyesha ishara ya kushindwa. Na amuru usiku wa leo, yoyote aliye na hali hiyo ya kufanya kitu na kushindwa kuendelea, na amuru usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo, napiga kila ngome iliyowekwa mbele yako ili ishindwe kuendelea, iliyowekwa kizuizi ndani yako, na piga kila ngome kwa jina la Yesu Kristo, iachie, achia, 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 na piga hizo mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Rina baba basinubo, rika baba, rino bobo siko, rina baba, rino bobo siko, rino bobo, raka bobo sina, rino bobo, rama bobo sina, raka bobo sino, rina baba, riko bobo, rina baba, rino bobo, rina ba, rino bobo, rika mama, rino bobo, rina ba, rino bobo sika, raka bobo sino, rina ba, rino bobo. Piga, piga, piga. Omba mwana Mungu mahali ulipo, piga, piga kila mamlaka zote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, naamuru sasa kila mamlaka zote, namleta hata mwanangu Veronica Vincent kwa jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo napiga mamlaka zote kwa jina la Yesu Kristo zinazoshika maisha kwake, zilizoshika maisha kwake. Naamuru sasa usiku wa leo namtenga na kila mwanaume yeyote aliyekuja kwenye maisha kwake akachukua nyota yake ya mafanikio, akachukua nyota yake ya ndoa, kwa jina la Yesu Kristo napiga hayo mwanaume na kutenga sasa na hao wanaume wa kipepo, na kutenga sasa na hayo majini. Na amuru siku leo, rino bobo sina baba ramo bobo sino bobo, iko nguvu, iko neema ya ajabu. Rama bobo sino bobo rika mama mama rino bobo sino bobo raka bobo sina, na piga piga sasa, na fyaka fyaka sasa, enyi majini, enyi majini mliotoka huko, mliotoka huko, mnaoishi baharini, bahari ya Hindi, na wafyeka fyeka sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila uchawi uliochomwa na likaitwa jina lako, likaitwa jina lako, na amuru sasa huyo anayechoma jina lako, anaita jina lako Veronica Vincent, na amuru sasa hayo madawa ambayo anayachoma akiita nafsi yako ili akuteke kiufahamu, na Amuru kwa jina la Yesu Kristo na kutenga usiku wa leo, na kutenga na kila mwanaume yoyote katika jina la Yesu, mwanaume wa kipepo na kutenga naye kwa jina la Yesu Kristo. Na amuru hiyo nguvu ya majini na iondoa sasa, toka majini, toka majini, toka majini, enyi majini, achia mwili huo, achia mwili huo, maana hilo ni hekalu la Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Na amuru usiku wa leo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru sasa, hauna mamlaka usiku wa leo, hauna mamlaka usiku wa leo. Na amuru sasa kila mamlaka zozote zilizokwenda kuwa ndani yenu, zilizokwenda kuwa ndani yenu, likamama sino bobo, rina baba sino bobo, rina baba sino bobo, rakamobo sinama, rina bobo sino bobo, rikamama, rino bobo, rina ma, rino bo, rina ma, rina ma, rina ma, rino bo, rikamama, ritobobo sina, rakamama, ritobo, rika, na fyeka fyeka sasa kila ngome yote, ila ngome yote inayozuia kesho ya kwako, inayozuia mafanikio ya kwako, na amuru sasa usiku wa leo kila ngome na kila mamlaka ziachie kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru sasa, naamuru sasa kila ngome, kila mamlaka, kila mamlaka iliyoko juu yako, naamuru sasa, naamuru sasa kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome, kila ngome na kila mamlaka yoyote iliyoko juu yako, iliyoko juu yako, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Naamuru usiku wa leo, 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 naamuru usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru usiku wa leo, naamuru usiku wa leo kila mamlaka zote, kila mamlaka zote naamuru usiku wa leo, naamuru kwa jina la Yesu Kristo, naamuru usiku wa leo kila laana iliyoko juu ya wana wa Mungu hawa ambao sasa tuko nao, tunaomba Bwana, maana Bwana umesema tuombe, maana Bwana umesema tukuite, nawe utatuonyesha mambo makubwa. Na sisi leo usiku wa leo tumeacha vyote, tumeacha kulala, tumeacha vitu vya kwetu. Baba, tunaamini ya kwamba wewe ndiye Mungu unaweza kututoa kwenye matatizo. Baba, wanao hawa wako wanapita kwenye maisha magumu yenye mateso, mateso kwenye mahusiano, na amuru usiku wa leo chochote kilichofungwa cha kwako, na amuru usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru walichota nyayo zako za miguu, wakachukua nyayo zako za miguu, walichukua mate yako kwa jina la Yesu Kristo, walichukua nguo yako ya ndani, ndio ambayo wanakutesa nao, na haribu huo uchawi, uchawi wa mafundo. Na amuru sasa usiku wa leo yoyote aliyechukuliwa nguo yake iliyopotea katika ulimwengu wa giza, na hiyo nguo wanaitumia kukutesa, na amuru usiku wa leo hiyo nguo mahali kokote iliko, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo, natuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Huo moto uteketeze, huo moto uteketeze hiyo madhabahu ya kiganga, hiyo madhabahu ya kishirikina, na iamuru kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo, huyo mwanaume anayechoma dawa akiita jina lako ateke fahamu zako na kutenga naye sasa, na kutenga naye sasa, na kutenga naye usiku leo, na kutenga naye usiku leo, na kutenga naye usiku leo, na kutenga, na kutenga kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru, wewe ni mtu wa tofauti katika uzao wa tumbo la mama yako, wewe ni mtu wa tofauti, wewe ni mtu wa tofauti. Na amuru usiku wa leo, na amuru usiku wa leo kila kilichofichwa, kila kilichofichwa kwenye maisha kwako, maana maandiko yanasema kwamba watu wangu wametekwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mimi Bwana ameniita ili nirudishe kila kilichoibiwa. Niko na Yesu Kristo mahali hapa ili turudishe kile ambacho kimeibiwa. Wale ambao wanasema kwamba kuna mambo yameibiwa kwenye maisha yao, sema mtumishi wa Mungu, kuna jambo nimeibiwa kwenye maisha kwangu. Andika, kuna mambo nimeibiwa kwenye maisha kwangu, ili niweze kuomba pamoja na wewe. Yako mambo mwana wa Mungu yameibiwa kwenye maisha kwetu, bila kukasirika na kuenda mbele za Mungu kwa hasira, tukimsihi Bwana aweze kututendea usiku wa leo, hatuwezi tukafanikiwa. Baba, naomba rehema kwa ajili ya wana wako hawa wote. Ni kweli wamekutenda dhambi, ni kweli tumetenda dhambi, ni kweli koo zetu zimetenda dhambi, lakini Bwana tumekuja mbele zako usiku wa leo, maana wewe ni Mungu unayeponya, wewe ni Mungu unayerehemu. Tunaomba rehema, tunaomba rehema yako, tunaomba rehema yako Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya koo zetu. Tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, na ndio maana tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Baba sikia, Baba sikia.
Baba sikia, Baba sikia kuomba kwetu. Baba sikia rehema katikati ya miaka. Baba sikia rehema katikati ya miaka. Baba sikia rehema, maana hatuna mwingine ila ni wewe tu Bwana. Baba tunaomba rehema yako. Baba tutakase, Baba tutakase, Baba tutakase kwa jina la Yesu Kristo. Baba tutakase, Baba tutakase, Baba tutakase, maana peke yake ndio Mungu mkuu. Baba tutakase, Baba tuponye, Baba tuponye, Baba tuponye, Baba tutakase, Baba tutakase. Tutakase Baba, tutakase na dhambi zetu zote ambazo tumekutenda, dhambi za ujana, dhambi za wazazi wetu, dhambi za ukoo. Baba tutakase, tuko mbele zako, tunahitaji tuone mkono wako, rehema yako kwa viwango vingine, katika jina la Yesu Kristo. Baba tutakase. Rino bobo sinema, rino bobo sinema, rika mama, rino bobo rinama, rino bo rinama, rino bo rika mama, rino bobo si rina baba, riko bobo rino bo rino bo raka bobo si rino bobo raba baba, rino bobo rinama, rino rino bo. Baba tutakase, Yesu tutakase, tuko wanao hapa Yesu, Yesu tutakase. Yesu tutakase wanao wako mahali hapa. Wengine wanahitaji waone neema yako kwenye maisha yao ya ndoa, wengine wanahitaji waone neema yako ya kupata wenzi walio sahihi, wengine wanahitaji kuone kwenye biashara zao, wengine wanahitaji kuone kwenye huduma. Rino bobo sina Baba tuko mahali hapa, tutakase Yesu, tutakase Yesu. Wengine wanahitaji kuwaponya magonjwa, Yesu tutakase, Yesu tutakase. Hapana aliye kama wewe, peke yako unastahili. Yesu tutakase, Yesu tuponye. Rino bobo sina rika mama rino bobo ri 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 rino bobo sina raka bobo sina rino bobo rino bobo sika raba baba rino bobo rino baba rino bobo rika mama rino bobo rina ma rina mo rika bobo sina rino bobo rina ma rino bobo rina baba rino bobo rino bobo sina raka bobo rino bobo ri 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 rika mama rino bo rama baba rino bo rino baba takasa, Baba takasa. Takasa ukoo, takasa ukoo, takasa ukoo, takasa ukoo dada huyu, takasa ukoo, takasa ukoo, takasa ukoo, takasa ukoo, takasa ukoo, takasa ukoo katika jina la Kristo, takasa ukoo, takasa ukoo, takasa ukoo, takasa ukoo, takasa ukoo kwa jina la Kristo. Namleta Butoto, namleta Butoto kwa jina la Kristo, namleta mtumishi wako Light Matias katika jina la Kristo. Chochote kilichoibiwa kwenye maisha kwake narudisha sasa uchumi ulioibiwa juu ya Lightness Matias na uamuru katika jina la Yesu Kristo. Uchumi ulioibiwa katika ulimwengu wa roho na uamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichoibiwa usiku wa leo na kirejesha sasa kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha, nakiita njoo, naita biashara ya kwako njoo, naita mtaji njoo, naita fedha njoo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaviita vitu vyote ambavyo vimeibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Njoo uchumi, njoo biashara, njoo kazi, njoo fedha kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru uchawi wa mafundo waliofunga wakatupia baharini, wakasema ya kwamba hautofanikiwa. Walichokifunga wakasema ya kwamba hautofanikiwa, wakafunga uchawi wa mafundo, wakazika chini, wakazika biashara, wakazika uchumi. Na amuru usiku wa leo, mahali popote walipokufunga kwa uchawi wa mafundo, ninakwenda usiku wa leo, nafungua fundo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Nategua uchawi huo, uchawi wa mafundo kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru neema ya Mungu iendelee kuwa juu yako katika jina la Kristo, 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 katika jina la Kristo. Namleta, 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 namleta Emmanuel ambaye mama yake ni mgonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Na amuru usiku wa leo kila ugonjwa unaomtesa ambao haujulikani, na amuru sasa kwa imani, akiwa hapo ni Kenya, na amuru sasa kwa jina la Yesu Kristo. I command like now. Ima, naomba kesho nipigie simu ukiwa na mama, nipigie simu niombe naye. Sauti hii akisikia nikiwa naomba naye, Mungu anakwenda kumfungua kutoka kwenye ugonjwa alionao na utarudi na ushuhuda. Naomba uchukue namba yangu ya simu na utaweza kunipigia. Naomba utaweza kunipigia simu. Chukua namba yangu ya simu, lakini acha tu pia niweze kuomba, lakini chukua namba yangu ya simu. Na amuru kila nguvu yoyote ya giza iliyoko juu ya mama Emmanuel, na iamuru usiku wa leo inyamaze Kimya awe huru. Huo ugonjwa ambao hauonekani na uamuru usiku wa leo uachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na amuru usiku wa leo, ema kamata mkono huo kwenye skrini hapo, sababu ni mama aliyekuzaa, nami naunganisha umetoka ndani ya tumbo lake. Ninaamuru sasa kwa neema ulivyoshika ndivyo ambavyo uponyaji na neema ya uponyaji inaendelea kwa mama yako usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamuru sasa, ewe mwanamke unaumwa ugonjwa ambao hautambuliki, ninaamuru usiku wa leo uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana apewe sifa wana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Hebu nikukaribishe kwako wewe ambaye una ushuhuda, ambaye unasema kupitia maombi haya wakati tunaomba kuna kitu umeweza kukiona kimefanyika. Unaweza ukaandika hapo kwamba muombee mama yangu mtumishi wa Mungu. Aha. Baba, asante kwa ajili ya Butoto, ninamleta mama yake ambaye anaumwa, na mimi ninatamka usiku wa leo awe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Tunahitaji ushuhuda kupitia madhabahu hii ambao umeianzisha hapa Facebook. Baba, ninatamka awe mzima kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ninaomba kama kuna mtu ana ushuhuda hapo ambaye anasema wakati mtumishi unaomba kuna kitu nimeona kinanitokea. Lakini pia kwako wewe unaweza ukaacha namba ya simu hapo nikakuunga kwenye grupu la WhatsApp ambalo utaendelea kujifunza vitu mbalimbali. Naomba watu ambao wanasema kwamba wakati naomba ama wana kesi, wana tatizo ambalo wanataka kabisa aombewe na mtumishi wa Mungu, sema wakati tunaomba kuna kitu ambacho umekisikia kwamba kikifanyika ndani yako. Kwa unaweza ukaandika hapo comment kwamba wakati unaomba kuna kitu ambacho nimekiona, ama pengine umepokea uponyaji, ulikuwa unaumwa na umepokea uponyaji. Niambie tu kwamba labda kuna kitu kimetokea hapo ulipokuwa tunaomba. Karibu sana. Lakini pia kama kuna jambo unahitaji kuombewa, uendelea kuandika comment hapo. Lakini pia usisahau, mwana wa Mungu, kipindi hiki kinafanyika, kuna watu ambao wanasababisha kipindi kiweze kuwa hewani. Kuna watu ambao wanajitoa kwa mali zao, wanawezesha kipindi hiki kuwa hewani. Kwa hiyo hakikisha na wewe unatoa sadaka yako ili kuweza kuhakikisha kipindi hiki kinakuwa hewani. Kwa hiyo unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba hizo za simu zilizoko hapo kwenye skrini yako ili kuwezesha kiasi chochote ambacho moyo wako unaguswa, fanya hivyo. Maombi kama haya mimi natamani tuendelee kuwa nayo kila siku usiku, tuweze kuomba mahali hapa. Wako watu wengine wanakesha, wako kwenye mabaa huko, wako wanatumia fedha zao kwa anasa. Lakini leo hii wewe ukitumia fedha yako ambayo Bwana amekupa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, inakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hiyo mimi naomba uwezeshe huduma hii ambayo inakufikia hapo ulipo, wezesha tu iweze kwenda hewani na tuweze kuomba na kuendelea kufundishana mahali hapa. Kwa nahitaji kuona nipate watu ambao wanasema mtumishi wa Mungu, kesho mimi nitafanya. Nashukuru sana waliofanya, umefanya kina Fredi, wako watu ambao wamefanya na Mungu awabariki sana. Lakini pia nabarikiwa sana na mwanangu Velo Vincent, umekuwa mwaminifu sana. Wewe unafanya hata bila kuambiwa, unajikuta umefanya tu. Kwa hiyo natamani kusikia watu ambao wanasema kwamba usiku wa leo basi mtumishi wa Mungu mimi kesho nitafanya, nitatuma kiasi ambacho kitawezesha kununua ama kuendesha huduma hii ambayo tunakuwa nayo hapa. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo changia kiasi chako hicho hicho unachokiona, unakiona kidogo lakini kinatosha sana kuweza kuwezesha kazi hii kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo nahitaji watu hao ambao wanasema kesho mtumishi wa Mungu mimi nitajitoa. Lakini pia kama una ushuhuda, kuna kitu Bwana amekutendea usiku wa leo wakati tunaomba, kuna namna ambavyo umesikia, hebu na kuomba sana na kuomba sana, uweze kuandika hapo, uweze kuandika hapo kwamba kuna kitu ambacho nimekipokea wakati tunaomba.
Pengine umefunguliwa, umeponywa, ulikuwa na ugonjwa, andika hapo. Lakini pia usisahau, natamani kuweza kupata watu ambao watasema kwamba kesho mtumishi, kuna kitu ambacho tutafanya kwa ajili ya kipindi cha kesho. Wako watu ambao wamewezesha kipindi cha leo. Asante sana Lights, asante sana Alfredi, lakini pia asante sana Veronica Vincent. Mungu awabariki sana sana. Natamani kusikia kama Alfred upo hapa unanisikiliza sasa hivi, lakini pia natamani kusikia kama Light upo, lakini pia natamani kusikia kama pia Veronica mwanangu upo. Hebu andikeni komenti zenu hapo kwamba tupo na tunakusikia baba. Mungu awabariki sana sana sana, kwa sababu mmeendelea kushika mkono huduma hii, na ndio maana pia hata watu wengine wanaweza kuiona. Kwa hiyo na wewe nikusii ambaye unatazama sasa hivi, uko sasa hivi, hebu wezesha kipindi hiki kwa namna ambavyo Mungu atakugusa, Roho Mungu atakugusa. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo namna ambavyo Roho Mungu atakugusa, basi fanya hivyo kwa ajili ya kufanya kipindi hiki kiweze kuendelea kuwa hewani. Kwa hiyo karibu sana wewe ambao unasema nitafanya, basi mimi pia nakukaribisha sana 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 sana, ukaribie hapa na ufanye vile ambavyo unasema kwamba utafanya. Karibu sana, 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 ambaye unasema kesho nitafanya. Bwana apewe sifa sana. Kesho nitafanya. Unaweza ukatuma kwa M-Pesa tu, ukatuma kwa M-Pesa na tukaweza kufanikiwa kuweza kuwa na kipindi Mungu akubariki sana sana. Veronica Vincent, Mungu akubariki sana sana sana. Hebu natamani kusikia watu ambao wakati tunaomba labda kuna jambo ambalo umeona likifanyika kwenye mwili wako, ama kuna namna ambavyo Mungu ameweza kutendea huko uliko. Tamani kuweza kupata watu wao pia ambao wanaweza wakashuhudia kwamba kuna kitu nimeweza kukiona wakati tunaomba. Hebu unaweza ukaandika hapo na itakuwa njema zaidi. Andika hapo uniambie kuna kitu gani ambacho kimekupata wakati tunaomba. Kwa hiyo hebu naomba uandike hapo, naomba uandike hapo, lakini pia naomba uandike hapo, naomba uandike hapo, niambie ni kitu gani ambacho kimekutokea wakati tuko tunaomba. Kwa karibu sana, lakini wakati huo ni wasii basi watu ambao mnaweza mkafanya chochote kwa ajili ya kipindi cha kesho. Toa tu sadaka yako kile ile ambayo unaweza kutoa, toa ili tuweze kupata kuendesha programu hii. Kwa hiyo wewe changia tu kiasi hicho hicho ambacho unakiona unaweza ukatoa, ndio hicho hicho ambacho unaweza ukafanya na ukasababisha pia kipindi kikawa hewani. Karibu sana, na kama una uhitaji wowote andika ujumbe hapo, lakini pia kama una mambo ya siri unaweza ukanipigia simu kupitia namba za simu zilizopo hapo ambazo unaziona kwenye skrini. Unaweza ukanitafuta baada ya kipindi hiki na mimi nitapokea na kukusikiliza. Karibu sana, karibu sana mahali popote pale ulipo. Karibuni sana sana sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana mahali popote pale ulipo. Uniambie unajisikiaje baada ya maombi haya? Niambie. Lakini pia nakaribisha watu ambao wanaweza wakafanya kitu kwa ajili ya kipindi cha kesho.
Karibuni wana Mungu. Karibuni, karibuni. Nakushukuru sana. Wakati nasoma message za walionitumia hapa, kuna message ya Veronica Vincent anasema na kusikia mtumishi, naendelea kubarikiwa. Mungu akubariki sana. Lakini pia kuna Nyamai Simosi anasema mtumishi wa Mungu, naomba uombe nami nipate kazi, sina kazi mwaka wa pili huu. Simoni kutoka Kenya, Mombasa. Sawa, taomba nawe, amini tu kwamba kazi umekwisha kupata. Margaret Musa, sijui kama uko hewani, anasema amen. Utoto anasema amen. Utoto pia anasema muombee mama yangu, shaomba. Nyamisi anasema amen. Lakini pia anasema mtumishi wa Mungu, mama yangu mtumishi mzazi anaumwa na ugonjwa haujulikani, nimekwisha kuomba. Kwa hiyo ujumbe ni nyingi sana sana sana, lakini kwako wewe ambaye unaweza ukafanya kitu, hebu naomba basi uweze kufanya kitu. Margaret, kama uko hewani, Margaret Musa, kama unanisikia, hebu fanya kitu kwa ajili ya kipindi cha kesho. Wezesha tu kwa ajili ya kipindi cha kesho, kwa ajili ya kuweza kupata fedha ya kuweza kutufanya kuwa hewani, kwa ajili ya kununua bando na vitu vingine hapa, ili tuweze kwenda hewani na kuendelea kujifunza mwana wa Mungu. Kwa unaweza ukafanya hivyo na Mungu atakubariki sana sana sana. Na Mungu atakubariki sana sana. Mungu atakubariki sana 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 sana. Kwa hiyo kama unaweza kufanya hivyo, Mungu atakubariki sana sana sana. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jamani, si niko na watu hapa. Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja sasa hivi? Hebu andika hapo, tuko pamoja mtumishi wa Mungu. Walio pamoja usiku wa leo, ambao tuko pamoja hapo, andika mtumishi wa Mungu tuko pamoja. Ambao tuko pamoja sasa hivi, unaweza kaandika tuko pamoja mtumishi wa Mungu. Andika hapo. Andika tuko pamoja mtumishi wa Mungu, ambaye tuko pamoja sasa hivi usiku huu. Mungu akubariki Nyamai Simoni. Lakini pia unaweza ukawezesha kipindi hiki kwa kutuma sadaka yako, ili pia kesho tuweze kuwa na kipindi hiki, kwa sababu pia ziko gharama kwa ajili ya kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki sana. Anasema Emmanuel Manucho, anasema mtumishi wa Mungu tuko pamoja. Lakini pia Veronica anasema tuko pamoja mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana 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 sana. Anasema asante mtumishi wa Mungu kwa neno lako, kwa kweli imenigusa sana, barikiwa sana. Huyo ni Nyamiti Bahati Chenje, tuko pamoja. Bahati, nikuombe jambo moja, hebu toa sadaka yako kesho bwana, kwa ajili ya kuweza kuwezesha kipindi hiki. Unaweza ukatuma kwa M-Pesa na tunaweza kupata kununua bando kwa ajili ya kuweza kuendesha program za hapa. Ndicho ambacho tunakiomba. Lakini pia kadiri ambavyo Mungu anakugusa unaweza ukafanya. Kwa hiyo unaweza ukatuma kwa M-Pesa kiasi chako chochote ambacho kitawezesha programu hizi iweze kuendelea kuwepo mahali hapa. Panahitajika kupata fungu ambalo linaweza likaendesha live hii ya kuweza kuwa hewani, lakini pia kuweza kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo mimi niko mahali hapa ninatumika kwa namna hiyo, na nyinyi pia mnaweza mkawezesha kwa sadaka hiyo ambayo mtakaitoa ili kuweza kuwezesha programu hii kuweza kuwa hewani. Wako watu ambao wanaendelea kujitoa, Mungu awabariki sana, ambao wamefanya leo.
Tumeweza kuwa hewani, lakini pia jitahidi basi kesho wewe fanya kitu na Mungu akubariki. Basi mimi nitoe dakika 5 za watu ambao wanasema kesho tutafanya. Baada ya hapo nitatoka hewani, nitakutakia usiku mwema. Natamani kusikia watu ambao wanasema nitafanya. Natamani kushirikisha baraka hizi. Sio kwamba mimi siwezi kufanya kwenda hewani, ninaweza. Lakini kwa nini nisikushirikishe hizi baraka? Hebu toa. Toa ili basi watu wengine waweze kufunguliwa na kusukuma injili iweze kwenda mbele. Ninaweza nikafanya hivyo, lakini nawiwa ndani ni kushirikisha wewe pia, ili pia uweze kuvuna baraka za kujitoa kwa ajili ya kuisukuma hii injili iweze kuwafikia watu walio wengi. Hapo unaona tuna watu kutoka Kenya. Kwa hiyo bila hivyo tusingeweza kuwapata na tusingeweza kuomba nao. Lakini tunaunganika kwa sababu ya ile kujitoa, ama watu ambao wanajitoa na kuweza kuwezesha kipindi hiki. Ndivyo ambavyo watu wanaweza kufunguliwa na kuweza kupokea miujiza yao. Bwana apewe sifa sana. Na dakika 4 za kungoja nani ambaye Bahati Chenge, hebu fanya kitu kwa ajili ya kesho. Ukituma 2000 yako, 3000 yako, 5000, 10,000 inawezesha kipindi kuwa hewani. Kwa hiyo mkituma hivyo basi mnafanya kipindi kinakuwa hewani kwa sadaka zenu hizo ambazo mnazitoa kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki kuweza kwenda hewani. Fanya hivyo, Mungu atakubariki sana. Atakubariki sana. Na ninaruhusu baada ya hapa unaweza ukanipigia simu. Baada ya hapa nikitoka hewani unaweza ukanipigia simu ukanishirikisha jambo lako lolote ambalo pengine unataka kunishirikisha. Kwa hiyo nakuruhusu baada ya hapa unaweza ukanipigia simu ukanishirikisha jambo lolote ambalo unatamani kuweza kunishirikisha. Kwa hiyo nakuruhusu baada ya hapa unaweza ukanishirikisha jambo lolote ambalo unataka kuweza kunishirikisha usiku wa leo. Lakini kama kuna jambo, kama kuna ushuhuda, karibu sana umshuhudie Mungu wako usiku wa leo. Karibu sana umshuhudie Mungu wako usiku wa leo. Useme pengine Mungu amekutendea, kuna jambo amekutendea, basi unaweza ukasema kwamba pia kuna kitu ambacho Mungu amenitendea. Nina dakika 2 za kuwa hapa na sijapata watu ambao wanasema kesho nitafanya. Sijapata watu ambao wanasema kesho nitafanya kwa ajili ya kuwezesha kipindi kuweza kuwa hewani, ama watu ambao wametoa sadaka yao, kesho nitafanya. Mungu akubariki sana Emmanuel Manucho kutoka Kenya. Fanya kwa namba hizo. Nafikiri namba unayo. Fanya hivyo. Fanya hivyo. Tuma tu kiasi chako mapema ili tuweze kufanya maandalizi ya kuwa na kipindi. Mungu akubariki sana kwa sadaka yako hiyo, lakini pia acha niweze kukuombea. Baba, asante kwa ajili ya sadaka ambayo anaitoa mwanao kwa ajili ya kesho ili kipindi kiwe hewani. Baba, ninasema asante kupitia sadaka hiyo ikaweze kutengeneza mlango kwenye mahitaji yake ambayo anahitaji. Ninasema asante kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi.